Mudhar, huyu Mudhar kazaa watoto wawili wakubwa, yuko Ilyasa na Kaisi Ailani. Kwa Kaisi Ailani tunawapata Bani Qais, na Ilyasa tunakuja kupata Bani Ilyas. Katika Bani Ilyas ndipo anapopatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama unaweza ukamnasibisha kwa namna moja au nyingine na Bani Qais. Unaweza vipi kumlinganisha kwa Bani Qais? Hebu chukua hizi namna tatu. Namna ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mama zake ni Halimatu Saadia. Sasa angalia hii nasab ya Halimatu Saadia. Ni Halima, huyu Saadi anayezungumzwa katika Halimatu Saadia, katika Saadi anayezungumzwa ni Saadi bin Bakrin. Huyu Bakrin ni Ibn Hawazin, Hawazin ni Ibn Mansur, Mansur ni Ibn Ikrima, Ikrima ni Ibn Hafasat, Hafasat ni huyu ni Ibn Qaisi Ailani, na Qaisi Ailani ni Ibn Mudhar. Sasa hapa na Mudhar ibn Nizar, Nizari Maadi, Maadi Adnan. Kwa utaona kwamba bado huyu Halimatu Saadia ni Bani Mudhar, lakini ni Qaisia, sio Bani Mudhar Ilyasi, ni Bani Mudhar Qaisi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unaweza ukamhusisha na Bani Mudhar ambao ni Qaisi au hawa Bani Qaisi, kwa kwamba yeye alinyonyeshwa na Halimatu Saadia. Kwa hiyo Halimatu Saadia ni mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kunyonya. Lakini namna ya pili unaweza ukamhusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bani Qaisi kwa kumrejea Atika binti Murra. Atika binti Murra huyu ni Bani Sulaim, ni Sulaimia. Na hawa Bani Sulaim ni moja katika watoto wa Kaisi Ailan. Na huyo Atika binti Murra ni nani? Ndiye anayemzaa Abdu Manafi. Na Abdu Manafi kwa upande wa baba ni babu watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye aliyemzaa Hashim, na Hashim akamzaa Abdul Muttalib, na Abdul Muttalib akaja akamzaa Abdullah, Abdullahi akaja akamzaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bibi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibi wa, tunaweza kusema bibi wa tatu upande wa baba, anayemzaa Hashim ambaye ni babu wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Bani Sulaim, ni Bani Qais. Sulaimu ni mmoja katika watoto wa Qais Ailani, kwa sababu alikuwa na watoto watano. Mmoja alikuwa akiitwa, huyo alikuwa akiitwa Khafasat, lakini mwingine amba Khafasat anakuja kupatikana Hawazin, bali wengine wameishiria kwamba yuko alikuwa akiitwa Hawazin, lakini yuko Ghatfan ambao anapatikana Bani Ghatfan upande wa Qaisi, na kuna Athaqif, kunapatikana Bani Thaqif. Na Bani Thaqifu mfano wake mmojawapo ni yule Abdullahi ibn Sufyan Athaqafi ambaye alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, ya Rasulallahi ausini, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, naomba unihusie. Akamwambia la taghdab, usikasirike. Lakini kila akirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa akimwambia la taghdab, usikasirike. Faraddada mirara, akarudiarudia mara nyingi. Sasa yule aliyekwenda kumuuliza Mtume Muhammad ni mmoja katika mfano wa hawa Bani Thaqif, lakini ko Hajjaj bin Yusuf Athaqafi ni Bani Thaqif.
Bani Ghatfan wanafahamika na Bani Sulaimu ndio hao ambao tumewatoa. Hawa ni mfano upande wa Mudhar ambao ni Kaisi, Ailani. Sasa upande wa Mudhar, upande wa Ilyasa, ndio upande wa Ilyasa anapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasabu yake tukiendelea hapo, Ilyasa alimzaa Mudrikata, Mudrikata akamzaa Khuzaima, Khuzaima akamzaa Kinana. Huyu Kinana ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile tuliyoitoa, inna Allah astafa min waladi Ibrahima Ismaila thumma astafa min waladi Ismaila Adinana thumma astafa min waladi Ismaila bani Kinana. Hapa Kinana ndio wanaopatikana hapa, na Kinana ndio aliyemzaa Nadhir. Na huyu Mudhar pia ambaye tumemzungumza sana, lile sio jina lake, summiya al-Mudhara, kwamba innahu summiya Mudhar liannahu kana yuhibbu labana al-madhira, kwamba kwa sababu alikuwa akipenda maziwa ambayo ni maziwa mgando. Na pia wengine anasema akaitwa Mudhar kwa sababu ya uzuri wake, kule kumetameta. Kwa hiyo Kinana tunapoendelea na nasabu hii, Kinana ndiye aliyemzaa Nadhir, na Nadhir pia sio jina lake, Nadhir ni uzuri. Wujuhun yaumaidhin nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa ni zenye kumetameta, ni uso ulikuwa uking'aa sana kwa uzuri, lakini ni uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu Nadhir, huyu katika jambo la kumsoma Nadhir, huyu ndio Quraishu la awwal. Unajua hili jina la Makuraish umegawanyika, kuna ambapo kwenye Quraishu la awwal na kuna Quraishu al-awsat na kuna Quraishu al-asghar. Kuna Quraishu wa kwanza, kuna Quraishi wa kati na kuna Quraishi mdogo. Kwa unaposema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni Mquraishi, ni Mquraishi kutoka kwa nani? Kwa Quraishu al-awwal au Quraishu al-awsat au Quraishu al-asghar? Kwa hiyo Nadhir ndio alikuwa akiitwa Quraishu, na Quraishu ni mnyama mkubwa ambaye anayepatikana baharini, ndio huitwa Quraishu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni Mquraishi, lakini sio kutokana na Nadhir ambaye ndio Quraishu al-awwal, bali anatokana na mjukuu. Makuraishi wote wanatokana na mjukuu wa Nadhir ambaye pia alikuwa akiitwa Quraishi. Bila shaka basi alichukua jina la babu yake ambaye ni Nadhir, ambaye ndio jina lake lilikuwa ni Quraishi. Na huyu ndio anaitwa Quraishul Awsati ambaye ni Fihir tutamfikia. Nadhir alimzaa Malik, Malik akamzaa huyo Fihir, na Fihir ndio anaitwa Quraishu, ndio Quraishul Awsat. Huyu ndio vizazi vyote vya Makuraishi vinaanzia hapa. Na mwenye Barzanji alipoitaja nasabu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kufahamu kwamba kina Ibn Kathiri ni Albidayatu wan Nihaya na vitabu mbalimbali kama hizi Raudhul Unufu na kadhalika, na Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba na vitabu mbalimbali ambavyo vimeeleza sera, hakuna ambavyo vimekhalifu kwamba Makuraishi wananasibiana, ndio Makuraishi wote wanatokana na Fihiri. Ndio zao, ndio pale mwenye Barzanji akasema wa ilaihi tunsabul butunul qurashiyya, Na kwa huyo na kwake, ila ya intihaul ghaya, kwa maana Makuraishi ukomo wao unafikia hapa, kwamba kwake yeye ndio ukomo wa mwisho ambapo unasibishwa matumbo yote ya Makuraishi, vizazi vyote vya Makuraishi vinanasibika namna hiyo. Kwa hiyo sasa tunaposema Quraishun, ufahamu kwamba ni kutokana na Fihri, na Fihri alimzaa Muharib. Kwa hiyo katika Makuraishi hasa ni koo 12. Si unajua Quraishi ni kabila, na kabila linatengenezwa na koo, na koo zinatengenezwa na familia. Sasa koo 12 kwa ujumla ndio ambazo zimeungana kutengeneza kabila linaloitwa kabila la Makuraishi. Na katika kabila la Makuraishi kuna Bani Muharib, na Muharibu ni Muharibu bin Fihr, Lakini kuna pia kuna Bani Harith, Kuna Muharib, kuna Harith, Kuna Ghalib. Ghalibu pia ni mtoto wa Fihr. Lakini katika hao wote hao watoto wa Fihr, aliyekuwa mwema, aliyekuwa bora, aliyekuwa msafi kuliko wote ni Ghalib, na Ghalib akawa ana jukumu la kwamba yeye kumbeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kunasibika na yeye huyo Ghalib. Lakini wako Bani Muharib katika Makuraishi,